Yaani wifi, kuna kile kidada kilikuwa kinamwangalia kakako. Kuna nini?
Wifi yangu, yani huyo mdada kila siku asubuhi akimwona kakaangu tu anavaa kangamoko.
Usiniambie.
Yaani namchukia.
Usiniambie.
Kakangu.
God have mercy upon us.
Wewe, kakako hana makando kando kweli?
Sasa ngoja nianze kukuambia kuhusu kakaangu. Yaani
Wife, kabla ya kukutambulisha kwa wifi yako, mlikuwa mnajuana kabla?
Beme. Hapana.
Sasa mbona stori zenu kama vile mnajuana muda mrefu, mnapiga stori, mmeelewana, mnacheka. Hivi vicheko vya kuonesha kabisa vina combination inayoeleweka. Mmevitoa wapi na mmezoeana kwa ghafla ghafla hivi kwa nini?
Mimi wangu bahati nzuri kwanza namshukuru kwanza umeniletea wifi mzuri, nimekutana na wifi ambaye tunaendana kila kitu, mcheshi, mchangamfu. Hivyo tulikuwa tumeongea chochote wifi?
Hapana.
Eh.
Oh. Juliet. Nakujua wewe ni kiroporopo. Nakujua wewe friji lako haligandishaji. Ukikosa stori za kuongea unaanza kupiga mpaka stori za ukoo wewe. Sasa ole wako umsimulie stori zangu wifi yako au usimulie stori za familia yetu kwa wifi yako. Kijiji kinakuhusu. Mchana mwema.
Ah. Wewe achana naye, hawezi kukufukuza. Akikufukuza tunaenda kwetu, shoga yangu, niambie.
Wewe endelea. Ole wako, nimekuambia umsimulie stori zangu, kijiji kinakuhusu.
Achana naye mwendo wazimu, wewe niambie shoga yangu. Kama alikuwa analetaga wanawake nijue. Kama kikataa kukipeleka kwenu tunaenda kwetu.
Haya, hebu jiandae twende kijijini wewe. Utaharibu ndoa wewe. Jiandae twende kijijini. Nyanyuka twende ujiandae na safari kwenda kijijini.
Sasa kwani kafanyaje mume wangu?
Mimi ndio kaka yake wewe. Nyanyuka ujiandae na safari.